Juu Jehova, umetukuzwa juu Jehova. Mbingu na nchi zinatangaza utukufu wako. Ni ukweli Jehova, umekuwa pamoja nasi, tumeona uwepo wako hata kama hali zimekuwa ngumu sometimes, oh God, but we have seen your goodness upon our life, oh God. Umetushikilia mkono Jehova, hujatuachilia Jehova. Mambo mengi, magonjwa tumekutana nayo, lakini wewe umesimama kuwa mshindi kati yetu Jehova Baba. Asante kwa sababu ya wakati huu Jehova, umetupea nafasi tuje mbele yako na umetuambia ya kwamba uko nasi hadi mwisho wa dahari. Lakini saa hizi Baba twanyenyekea mbele zako tukikiri dhambi na makosa ambayo tumetenda Jehova. Tunaomba ukaturehemu, e Mungu wa rehema. Tunaomba ukaturejeshe makaoni mwako Jehova. Na juu tumekuja katika hii nyumba ambayo imenitanishwa na jina lako, twakuinua wewe Jehova, wewe muweza wa yote, ambaye ulitoa mwanao Yesu Kristo na ili akafa juu yetu Jehova. Na hiyo damu ya Yesu Kristo tangu wa leo unatuambia iko sawa Jehova, ya kwamba Jehova Mungu twainua jina lako, ututakase, tuoshe ewe Baba wa rehema, na pia twakimbililia jina lako ambalo jina la Yesu Kristo. Jehovah God, you have told us, oh Jehovah, it is a long tower, Jehovah, where the righteous land for safety, oh God. Now we are here for safety, for your safety, oh God. We want your safety, Jehovah God, to guide us, oh Jehovah, to walk with us, Almighty God, because you are the Lord who reigneth forever, oh God. Jehovah Mungu wa rehema, kuna wale ambao wamefiwa Jehova, twawainua mbele yako Jehova. Mungu wa rehema, unajua kutuliza mioyo, twaomba ukaweze kuwatuliza, tunaomba ukaweze kuwatembelea, kwa sababu neno lako linatuambia ya kwamba ni uliokaga komarora Jehova. Tunakilia kwamba siku ya leo utawatembelea Jehova, utawatembelea Jehova, utanenea roho zao, na ya kwamba Baba utakuwa pamoja na wao Jehova. Asante kwa sababu ya elders wa hii kanisa Jehova. Mungu wa rehema, tunawainua mbele yako Jehova Baba wa rehema. Hawa ni wako ambao wewe uliwachagua Jehova, na ndio maana wasimamie hii kanisa Jehova. Twawapeana mbele yako Jehova, tukiomba baraka zako ziwe juu yao Jehova, tukiomba uwepo wako ukawa juu yao Jehova, tukiomba Jehova utembee na wao, kwa sababu hawataweza bila wewe. Hawawezi ongoza hili kanisa bila wewe Jehova, hawawezi simamia district Jehova bila uwepo wako Jehova. Twawainua mbele ya kiti cha rehema, tunaomba uwepo wako, tunaomba nguvu zako, tunaomba urejesho wako kulingana na neno lako ambalo linasema ya kwamba unaturejesha Jehova. Tumekuwa wakati wa holiday Jehova, maybe tumesahau ya kwamba u pamoja nasi, maybe tumesahau unatembea nasi Jehova. Na Baba, tuomba siku ya leo turejeshwe na wewe, turejeshwe na mkono wako katika zizi lako Jehova. Ni asante kwa sababu ya hii service o Jehova, twaipeana mbele zako Jehova, ya kwamba tuliingia hapa Jehova kusikia neno lako Jehova. Mungu wa rehema, tunaomba ya kwamba ukaguza kila mmoja wetu, ya kwamba kila neno ambalo litanenwa mahali hapa Jehova Mungu, tusitoke vile tuliingia Jehova. Mungu wa rehema, tunaomba uponyaji, tunaomba nguvu zako, tunaomba Jehova utunenee kulingana na mapenzi yako, na yule ambaye umemteua siku ya leo mikononi mwako twamkabidhi, ukamnenee Jehova kulingana na vyenye ungependa sisi tusikie. Sisi ni wana wako, tutakaa kimya tusikize Jehova, na tukiomba ya kwamba ushaguza mdomo wake na kinywa cha moto Jehova, ya kwamba atanena. You are all our cause, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. And our God, bless our children, bless our families, and also our country, oh Jehovah. We commit them unto you, Jehovah. Be with us, oh my Father, and bless us, oh God. In the mighty name of Jesus Christ, we do believe and we do trust and believe.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Bwana asifiwe. Let's appreciate our praise and worship. Na we appreciate God. Ametuleta hii wakati and we thank. Asanti kwa nyinyi nyote, na tutaanza na our presentation na tutaanza na youth.
In very elusive times where we are seeing everything online. And nowadays, online haina sieve, haina ile kichungi. There is no filter. Everything now is being brought online. What we used to say that nisikuone ukiwatch pornography, nowadays it is being presented raw. Si ni ukweli? Iko everywhere, right, left and center. So kindly, it is time, I'm telling each and everyone, it is time now you will be able to tell who was being disciplined because they were forced, ama ni nani ako disciplined because ni yeye. Like, this is who I am. Whether everybody decides that they are going to do whatever it is they are doing, I am going to stay put and this is who I am. So God has blessed you. You have a very great future ahead of you. And the theme for today, I said in the morning, if I were to paraphrase, I would say, guard what you offer. Ebu repeat that, guard what you offer. And anything that is left unguarded becomes a battlefield for losses. What is left unguarded, it becomes a battlefield for losses. Like if you were to put things somewhere and nobody is guarding them, utapata kwamba kila mtu ameingia, huyu ametoka na chuma moja, mwingine ameingia ametoka na viatu, mwingine ameingia kidogo kidogo, before you know it, there is nothing. If you don't guard your heart, you don't guard your thoughts, you don't even guard your own body, kila mtu, it becomes a playground for every Tom, Dick and Harry. And you think that you're going to earn a name, you think that you're going to clout chase and succeed, only to come and realize the harm you have caused yourself. The other day I saw online, it was a recommendation for a marriage counselor.
That had happened. And we were recommended, like 10 of us. It's someone who asked, "I am online looking for a marriage counselor, any recommendation?" So tukarecomendiwa like 10 of us. What shocked me is that the one who was recommended to reduced the 10 to 2, that is I and another lady, and said, "I can only be choosing between these two because the rest, some of them have nothing to show online, and those that have something to show online, I don't buy whatever it is they are showing." I decided to go and check and see what it is they are showing and the things that were happening in their online or whatever, in their socials. You wouldn't even want to be associated with such. What am I telling the young people? You're more digital than we are. I am analog. You people are digital. You can do a lot of exploit online. You can earn, you can become great, you can raise your standard, you can do all that. But if you do nothing or you do nonsense, there's no difference between nothing and nonsense. Si uambie mwenzako, no difference between nothing and nonsense. Even when you go for any interview, the first thing they do, they run your socials. They are able to tell the person who is coming to sit for this interview is this and that and that and that. So before you sit, they already know you. So throw your nudes in there. Do whatever it is you want to do. Go naked if you want. But then remember, when one day you will require very serious help, when you have risen the ladder and you're somewhere, and you're now telling yourself, with my masomo, I want to do a bargain with the government or with a certain NGO or with something, it is going to hit on you like God knows how. So may the Lord help you. May you focus. May you guard what God has given unto you. Are we together? Guard it jealously. It belongs to you and nobody should push you to do what you don't want to do. Let nobody tell you, "Send me your nudes, I want to see them." Anataka azione afanye nazo nini kama sio kunyonga? Sasa wewe unataka mtu awe ananyonga na wewe every other time. So please, guard what you have jealously. Si ndio? Tuombe. In heaven, we thank you so very much because you're so loving and caring. Thank you for these dear ones. We love them so very much. We offer them to you as a living sacrifice, gracious Father. And we pray that you, oh dear Lord, because you were once their age, Jesus Christ, you may identify with their challenges. You may identify with their needs and requirements, oh Jehovah God, and how you navigated them days. Give them a tip of the same so they can be able to know what it is they should do and what they should not do, oh dear Master. May you hold their hands and walk with them. May you teach them, O Jehovah God. May you cover them with the precious blood of Jesus Christ, our Father and our Savior. And oh dear Lord, they have desires deep down their hearts. Some of them have already finished school and colleges, and they are waiting for you for jobs, oh my Father. If you cannot give them offices to work in, oh God, you can spark an idea in their mind that is going to go viral, and they are going to become great people in this nation for your glory. May you open those doors for them and give them the discerning ability, oh Father, so they can know the door that you have opened for them, they may pass through it, oh God. Remove away any evil spirit and enemy of their lives, oh Jehovah God. No weapon of warfare fashioned against them will prosper. For we as a church have rebuked and refused. We have called it off and destroyed to the glory and honor of your name. And you who know them and you have good thoughts for them, may you prevail and excel in their lives, oh my Father. May you help them know you at a personal level, not because the parents said, not because it is Sunday, but they may desire you at a personal level, oh God, and walk with you in the fear of the Lord, because it is the beginning of wisdom. Jehovah, we cover them with the blood of Jesus. They are walking in and walking out. They are lying down and waking up, oh God, especially this time that the Alpha Gen and the Gen Z have been so monitored even by the governments, oh Jehovah, ready to destroy them, oh God. We pray that you will hide them where the devil can never get at them. We worship you, we praise you, because you always hear us. Remember their parents, oh God, so they can be able to provide for them. And the church too, so we can be able to give them what you need for them to know spiritual growth, oh my Father. We worship you and we love you. In Jesus' name we pray in thanksgiving.
Jina lake Samueli alikuwa akimcha Mungu tangu kuzaliwa kwake. Alikuwa na mtu mmoja jina lake Samueli, alikuwa akimcha Mungu tangu kuzaliwa kwake. Akasikia sauti, Samueli, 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 Samueli. Akasikia sauti, Samueli, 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 Samueli. Aliitwa mara ya kwanza, Samueli, Samueli. Akakimbilia kwa Eli, si mimi nakuita. Aliitwa mara ya kwanza, Samueli, Samueli. Akakimbilia kwa Eli, si mimi nakuita. Akasikia sauti, Samueli, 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 Samueli. Akasikia sauti, Samueli, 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 Samueli. Aliitwa mara ya pili, hata mara ya tatu. Nitatenda jambo kwa Israeli, Bwana Mungu akasema. Aliitwa mara ya pili, hata mara ya tatu. Nitatenda jambo kwa Israeli, Bwana Mungu akasema. Akasikia sauti, Samueli, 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 Samueli. Akasikia sauti, Samueli, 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 Samueli. Akasikia sauti, Samueli, Samueli,
5 to 6. Na kama tuko pamoja tuendelee. Bwana akaona watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Neno linaendelea.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Ann Wanjiku, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Somo la pili latoka kitabu cha Wakorintho wa pili 10 kuanzia 4 hadi 6. Tusome. Maana silaha ya vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoichunika kichunacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Barikiweni.
E Mungu Baba, tumekuomba utoae kila kitu kilicho chetu kiwe chako, nasi tuwe wako, maana wewe ni wewe uliyetuumba. Twajiacha mikononi mwako kupitia Roho wako Mtakatifu, tueleweshe jinsi ambavyo tunavyohitaji kuishi na kufanya ili tuweze kujitoa kikamilifu. Asanti maana unatupenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Hamjambo kanisa. Good morning. Happy New Year. Utaambia watu watatu wanne Happy New Year na uambie ni yangu, si yako. Uambie watatu wanne, uambie Happy New Year ni ya Wamweni. Asante, asante, asante sana kwa utiifu mwingi. Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana, namtukuza na kumpa sifa kwa hii nafasi ambayo amenipa, na ningependa tuingie kwenye neno ambalo tungepewa lengo lingewekwa hapa tukaweza kuliona lengo letu siku ya leo, ambayo ilikuwa imetoka kutoka kitabu cha Warumi mstari wa 12 hadi 12 hadi hapana, mlango wa 12 mstari ni wa pili, na tungeweza kusoma sisi wote tupelekane pamoja. 1 2 go. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Hebu tupe verse 1. Verse 1 inasema 1 2 go. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Tulikuwa na mtu ambaye alikuwa na highlight wakati wa asubuhi. Saa hii unaweza highlight hapo, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ya kwamba kingine chochote ukifanyacho, kama dhabihu yako si hai, kama dhabihu yako haiambatani na maagizo ya Mungu, elewa ya kwamba you're doing nothing. Na ningependa niulize hapa saa hii, katika kitabu cha Old Testament, hata sio Old Testament peke yake, Kiama Kia Ma Gwata Ndaĩ, si mnazijua? Na mnaniangalia aje kama nyinyi ni meba? Wanatoa dhabihu ikiwa hai ama ikiwa imekufa. Wanaiua, wanachinja, wanawekelea nyama, si ndio? Sasa imagine Mungu anasema mimi ndio niweze kuwatofautisha na hao watu wengine wote, na ihitaji ikiwa hai. Yesu alipoenda kwa msalaba, Kusulubiwa na alipomwaga damu yake, alikuwa hai ama alikuwa amekufa? Alikuwa hai. Mtoto Isaka alipokuwa anaenda kutolewa dhabihu na baba yake, alikuwa hai ama alikuwa amekufa? Kwa hivyo hata alikuwa anaona tunatembea na baba yangu, namsikia tu akisema tumeenda kutoa dhabihu. Amenizoesha kama mtoto kijana kuniambia kuja hapa kijana yangu nikuonyeshe dhabihu inatolewa aje. Leo simuoni na chochote cha kuchinja, namuona na visu, namuona na kuni. Mimi niko hapa nimeenda pia kusoma, lakini kondoo mwenyewe atakayeuawa ako wapi? Mungu anataka ujitoe dhabihu iliyo hai hivyo, ya kwamba wewe uko hai, you are alive to the fact that wamekutusi, wamekusengenya, wamekulaani, wamekuambia mambo yote, wamekuacha, wamekuharibia biashara na jina lako, wewe unaelewa. Bwana asifiwe. Lakini hata kama uko hai hivyo na unaelewa hayo mambo yote, bado unakuja hapa na unainua mikono ukisema, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Hukuchukua panga uwakibishe, hukurudi ukawatusi wenyewe, hukuenda kuwaambia sijui nini nini. Wewe bado uko hai, uko pale unakarangwa, unasikia moto ikiwaka na inaendelea kuongezwa kuni, na hata unasikia mafuta ikilia cha. Hello, praise the name of Jesus. Lakini bado umetulia kwa Yesu na unamtukuza. Anasema hiyo ndiyo ibada yenye maana. Praise the name of Jesus. Hii ingine yote ambayo ulienda ukasema ndihakagwo mashoro, ambayo ulienda ukasema kwa hiyo kanisa sitawahi rudi tena, hata hiyo deacon sitaifanya, wachaguane wakitaka na wakisikia hawataki wakae, hawatanitesa na ni kazi ambayo hawanilipi. Hiyo ni bure. You waste your time and your energy. Praise the name of the Lord. Siambie mwenzako hifadhi nguvu yako. Kama hiyo ndio ibada, hifadhi nguvu yako, kaa kando. Wewe utakuwa mmoja wa wale utaenda kusema unajua Yesu, mimi nilienda, anakwambia mimi sikuwa nimekutuma, kwa sababu ulitoa ibada ambayo si ya maana. Sasa anasema ni lazima uwe hai. Kwa hivyo kwa Warumi, alipoenda kwa Warumi, aliwaongelesha kuhusu kujitoa, ofa. Aliwaangalia Paulo akaona ya kwamba vile ambavyo wanamfanyia Mungu ibada, wanamfanyia kwa sababu wako na mali, wako na uwezo, wako na majina makubwa makubwa, ni wale ambao ni vijana barubaru, wako nayo ni kama karia. Mtu mwingine alikuja akaniambia, unajua sasa mimi nilipokuwa kule nikisoma nilikuwa nataka nikitoka nifanye hii na hii, na ni kama sasa nilianguka. Akaniuliza nikienda kufanya theology sasa ikuwe plan B itakuwa aje? Nikamuuliza unafanya theology ndio ufanye nini? Naweza kuwa mhubiri, naweza kuwa sijui nani. Kamwambia acha nikwambie kitu moja, kumtumikia Mungu is not a career. Praise the name of the Lord. It is not a career at all. Na wale ambao waliamka wakaifanya kama career tunawaona tu, si ndio? Vile ambavyo wanapoteza watu right, left and center. Kumtumikia Mungu ni mwito. Kama wewe ulichaguliwa deacon na hukuwa na huo mwito, that is where the problem comes in. Ndio maana unaangusha kazi mara moja tu ukipatana na vita. Kama wewe uko kwa guild kwa sababu ulisukumwa, sasa wewe huko kikundi chochote unaona wamama wanashirikiana, wakati ukikufa hutapata watu wanakuja maombolezi kwako. Tafadhali, you are in the wrong place. Praise the name of the Lord. Ukichukua vows kama member wa Men Fellowship, Kuna mahali unachukuanga vow inayosema ya kwamba na nimeapa ya kwamba nitakapokufa nitazikwa. Kunayo? Sasa kama wewe uko hapo kwa sababu utembelewe ama ufanyiwe, you are not a living sacrifice. Ndio maana kila wakati wewe ni kupayuka, ni kusema nini, kwa sababu wewe umekufa. Kama wewe utafanya kitendo chochote na usisikie kauchungu, unaonanga kale kauchungu kanatembeanga ndani ya kwamba nimewasamehea nikijua tu mimi nimeenda kusema pole na ninajua ni wao walinikosea, si ni kauchungu? Ukifanya hivyo na usikie kale kauchungu, uko hai. Mtu aliyekufa ako hai? I mean, anasikianga uchungu? Kama husikii uchungu ukitusi watu, kama wewe ni mwanarika na huoni aibu ukitoa nguo uende uchi, kama wewe uko online na hata kuongelesha watu venye unataka utaongea na husikii chochote, wewe ni mtu ambaye ni neighbor yako amesema, si mimi. Lakini kama wewe utaenda kutolea yule askari hongo, ukiweka hivi mkono kwa mfuko kakitu kakwambie, lakini kenye unafanya ni makosa, ujiambie ninajua yes, nimekosea, nimepiga U-turn mahali ambapo haifai, lakini huyu askari nitambembeleza na ninajua Mungu atamuongelesha, nitamwambia pole na atanisamehe. Ukiwa hauwezi sikia kale kauchungu kutoa hiyo mia, unamwambia boss, si tuelewane tumalizane, na unamsalimia ni kama kumpita, unampita na hakuna kauchungu, basi wewe hata ulete tithe yako hapa ya mamilioni, hata ununue dirisha zote za kanisa, hata useme niliona joto ni mingi sana nikaongezea fan ndio watu wasiwe wanalala kwa kanisa kama huyo neighbor yako. Hiyo yote ni dhabihu ambayo haina maana mbele zake Mungu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo Paulo akawapata katika hiyo hali, basi akawaambia jinsi ya kujitoa. Na verse 2 ikatuelekeza vizuri sana. Verse 2, hebu ilete ndio tuingie kwa Wakorintho. Mimi nimalize niende kwetu, wala tuendelee. 1 2 go. Namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana asifiwe. Kwa lugha ya Kimombo ilikuwa inasema mind. Mind. Kuna mtu kwa hii dunia aliye hai, aliyezaliwa na ako hai hata kama ako ICU, ambaye hana mind? Kuna mmoja? Angalia mwenzako uone. Anakaa ni kama hana mind. Kwa hivyo yule mtu ambaye huwa anatusi mtu anamwambia wewe ndũrĩ hakiri, huyo mtu. Lakini hiyo mind unaweza iona. Ni kama huu mkono. Kwa hivyo hata ujui huyo neighbor mnaangaliana, labda anasema inegeki, unakuja kuniangalia tuambiane nini? Anaisemea wapi? Hapa. Lakini akikuangalia amesmile. Na wewe una smile back ukijiambia amenichekesha saa hiyo. Sasa Paulo anawaambia mfanywe upya. Wapi? Hapa. Si wabuye mwenzako kogoseti. Gaka. Haha. Mfanywe upya. Kwa sababu jambo lolote unaloona likitendeka kwa huu ulimwengu ni wapi? Ni hapa. Mtu alikaa akafikiria, akaona sauti ya wamwene haiwezi fikia yule mtu ambaye ako kule mwisho, akatengeneza gani? Kabla aitengeneze ilianza wapi? Hapa. Sasa kama mawazo yako ni maovu, kila wakati ukiona watu unawawazia maovu, kila wakati ukiwaangalia unaona wanakaa tu shetani. Sasa wewe ni mtu wa aina gani? Biblia inasema ya kwamba mugeuzwe nia zenu.
Zinapogeuzwa mtapata kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Imagine usipogeuzwa. Sasa hapo ndio tupo. Usipogeuzwa utajua mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Anasema yeye haishi nyumba moja na nyoka. Ndaikaraga nyumba ĩmwe na nduĩra. Praise the name of Jesus. Ya kwamba ndani yako umejawa na maovu, hasira, dharau, nini, na uexpect akae pamoja na wewe. Uongo mtupu. Yeye si kama shetani. Shetani atakaa popote. Kwanza anafurahiaga sana mahali ambapo kuna uchafu. Mnatusiana, mnainukiana, mnadharauliana, nini, garbage yote anapenda hapo. Lakini Mungu, ndio maana amefananishwa na yule jiwa, the dove, isn't it? Shetani naye amefananishwa na vulture. Vulture si inakulanga nyama yoyote. Kila kitu ni sawa kwake. Na ndio maana wakati Nuhu alikuwa kwa Sabina, Biblia inatuambia aliachilia vulture kwanza. Ilipoenda haikurudi. Imepata mizoga kwa wingi. Sasa inafurahia ikiwa kule ni mizoga tu, wenu huna ndoa, kuendeleeni kukaa nyinyi huko ndani. Akaona hiyo imekaa sana, akaachilia jiwa. Jiwa kalienda kakatafuta kwa kukanyanga. Hii huku kunakaa aje? Matope matope, maji maji, uchafu uchafu. Kanajaribu hata kanafanya tu, tu mabawa hivi, kakarudi tena. Biblia inasema Noa akatoa mkono akairudisha ndani. Bwana asifiwe. Huyo ni Mungu Roho Mtakatifu, hakai hata ukitaka. Omba venye unataka kuomba. Twanga ndimi zote, anza China nyenge nyangoho nyichi ngohi. Sema zote. Lakini kama hapa ni pachafu, you are an empty debe that makes the greatest noise. Praise the name of Jesus. Huyo ni Paulo akinenea Warumi. Hebu tumuone aliambia Wakorintho nini? Hao ni Warumi. Wakorintho waliambiwa nini? Na diposa tujiulize, hiyo somo ingine yenye tulisoma, na diposa tujiulize, mbona anatunenea siku ya leo? Mungu anatunenea kama Warumi na Wakorintho pamoja. Wakorintho mko wapi? Si ulete nini somo ya pili yenye tumesoma. Good. Ndio hiyo hapo. Unaweza weka Kimombo na Kiswahili pamoja. Nimeona ulikuwa unaweka vizuri sana, asante. Tusome 1 2 go. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tuendelee. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Verse 6. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yetu kutii kwenu kutakapotimia. Kwa Wakorintho anawaambia piganeni. Kwa Warumi anawaambia badilishweni. Praise the name of the Lord. Lakini Paulo anaambia Wakorintho wapigane na nani? Na elders. Kwani hukusoma? Wapigane na nani? Dikoni. Na venye wameambiwa hata wachukue silaha yote, wachukue, wachunguze kabisa, wachunguze maisha ya wamwene, wakuje walete hapa. Si wameambiwa hivyo? Wameambiwa wapigane na nini? Wapi? We si ulete hiyo verse 5, ni kama hawakushika wanapigana na nini? Tukiangusha, 1 2 go. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hebu we read in English. 1 2 go. We destroy arguments and every lofty opinion raised against the knowledge of God, and take every thought captive to obey Christ. Praise the name of the Lord. Can I be able to capture the thoughts of the elder?
Naweza kuteka nyara mawazo yake. Kwa hivyo vita ni vya nani? Ni kwa nani? Ate mimi. We, vita ni kwa nani? Vita ni kwa nani? Mimi. Unaona venye wanaogopa kusema mimi? Hi? Kwa sababu wanajua hapa ni vile tu hajashikwa akigogeana na akigogewa akigogwo. Hajashikwa. Kile ambacho unateka nyara ni mawazo yako, si ya mwingine. Haya yangu, haya ni yateke nyara, na si kuyateka tu, ni haribu. Unajua kila mmoja wetu huwa anajiongelesha. Mnajua hivyo? Are you aware you usually talk to yourself? Na unaweza ona mtu kwa barabara akijiongelesha uanze kusema hii, aona yule anajiongelesha, na venye wewe mwenyewe unaogeaga kutoka uingie kwa hiyo gari mpaka ufike tao. Vile ambavyo huwa umejiongelesha ukiwa umenyamaza pale, hata kama ni ganya inapiga wimbo hapo hujasikia chochote, ni uliokuwa. Anasema we destroy that argument ambayo iko wapi? Ambayo inakuonyesha kwamba wewe ni wa maana kuliko wengine. Hata sielewi ni kwa nini wa mwene yako pale. Hata sielewi ni kwa nini mimi hawawezi wakaniruhusu nikuwe wa praise and worship. Sasa unasikia wanapiga hizo vinanda namna gani? Every argument ambayo inajiinua kinyume, inajiinua juu ya elimu ya Mungu, tunaiteka nyara. Once umeteka kitu nyara, ni kusema ya kwamba hiyo mtu akitekwa nyara hananga freedom, si ni ukweli? Wewe ni mateka wao, unafanya kile ambacho wanasema, si wao wanasema. Kwa hivyo hata akikwambia angetaka kwenda msalani, si lazima umruhusu, si ndio? Kwa sababu yeye ushamteka, hana freedom tena. Anamaanisha ya kwamba mawazo yetu isiwe ndio inatutawala, lakini sisi ndio tunatawala mawazo. Praise the name of the Lord. Na sasa hiyo nayo itafanyika aje? Mambo matatu. Jambo la kwanza, be intentional. Tell your neighbor, be intentional. Ya kwamba ni lazima wewe mwenyewe kila asubuhi ukiamka unanenea mawazo yako na ulimi wako, maana kwa ulimi wako kuna nguvu na mamlaka. Praise the name of the Lord. Unanenea mawazo yako na unayaleta chini ya mamlaka yake Mungu. You must be very, very intentional. Unaambia mawazo, wewe hutaniongoza nikaue. Kwa maana Biblia inatuambia ya kwamba nikimdharau ndugu yangu ambaye ameumbwa na umbo la Mungu, tayari nimefanya nini? Nimeua. Hiyo ni Biblia. Kwa hivyo unajiambia ndani ya moyo wangu sitaua, na unatamka kile ambacho umetamka. Tamko lolote ni mbegu, na ile mbegu ikitamkwa inaanguka kwenye mchanga, na wakati mmoja itachipuka. Praise the name of the Lord. I have to totally be so intentional. Maana unaona ya kwamba kwa sababu ya hii, kwa sababu ya kushindwa kuangusha mawazo, wakati wa Nuhu, somo tuliyosoma ya kwanza, Genesis chapter 6, Mungu anasema na yeye akagairi ama he repented. Hebu tuwekee hiyo somo, tutarudi tu hapa, tuwekee hiyo somo ya kwanza, tuone kile alichofanya tunapokataa kukuwa intentional. Yeye mwenyewe amekubali ya kwamba utakuja uwekelee dhabihu yako hapa, lakini moto ni yeye atakaouleta, kulinda ni kwako. Praise the name of the Lord. Linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda linda moyo wako. Anasema ya kwamba Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Si highlight hapo. Ni kila wazo, kila kusudio. Anapoamka asubuhi aseme ninaenda kwa kanisa, kusudio lake si kukuja kulisikiza neno lake Mungu, ni kukuja uzororaji.
Nimekuja nione venye wako wale wadada kwanza siku hizi, nione ni nani ameongezewa kule nyuma. Unajua siku hizi kuna hata Yesu ati nitolewe tolewe nyama zingine hapa zipelekwe na hapo hivi nini inaitwa granary na hapa hivi, ati ndio niwe nimebeba nionekane nimebeba makombe maigaige. Na sasa ninajiambia hiyo ndio fashion. Sasa akaangalia binadamu, akaona mawazo yake. Sasa mbona niongezewe? Si ni kwa sababu mawazo yangu already ni corrupt. Si ninataka mniangalie nikitembea mnaona niko na mtetemeko wa ardhi. Kwa hivyo kila mmoja ako zile za like, wacha nitetemeshane nayo. Akaangalia akaona mawazo na makusudio hapa very rotten. Very rotten. Na alipoona hivyo ya kwamba ni baya tu siku zote, akafanya nini? Verse 6. Bwana akaghairi ya kuwa amemfanya mwanadamu duniani akahuzunika moyo. Imagine God akiwa in distress kwa sababu ya kuniumba mimi. Ati I'm distressed, I created Wamwene. Sasa muangalie venye anafanya. Mwingine aliniambia hii mambo niongee ama niache? Niongee ama niache? Si unajua ni watoto wetu tutaenda kuketisha chini na tuwapee ile kirira ambayo ni ya maana. Na unajua siku hizi iko all over kwa mitandao. Si mmesikia nikisema hivyo? Ama nyinyi ni wale wa goboka nyume thino. Ine ukirega kuinana niguo inaga uririte. Magegania mekwo megwikwo ni mwariguo kana mũrũguo. Ati ametolewa hizo nyama ndio aongezewe makombe hapa na huku, kama yeye ni mama wa miaka 60. Si sasa yeye ako sunset. Huku si ako sunset. Ne, si hata language ya deaf tunafanyaga hivi. Tukiongea about a woman na mother, si tunafanya hivi sunset. Lakini when we are talking about msichana tunasema aje? Sign language ya msichana, ona venye wananiangalia. No aragia sign language gũkũ. Sign language ya msichana si ni hivi? Yeye hivi. Kwa sababu yeye amesimama aje? Sasa wamama wa miaka 60, 70 anaenda hiyo surgery, anasimama kidete. Alafu huku nayo ni trera. Si ndio? Uso nayo imefanywa nini? Imegathwo. Kwa hivyo hakuna mkujo yoyote unao. Anapatana na huyo kijana wako. Na kwa sababu yeye mfuko imenona na anakaa kasichana, anakaa msupa, anakuja anapata kijana ambaye alimaliza na A na akaenda university akafanya sijui computer science na hajawahi pata job. Anamwambia ni aje? Si mimi nitakusupport mpaka upate job, usiworry. Mimi si lazima, mi si kama hawa wasichana wengine. Unajua hata huwezi ukasema ati ni mama mzee. Wait until you meet the ID. Yule ambaye ulikuwa unasema ni 29. Yesu. Kumbe yeye ni forgotten generation. Praise the name of Jesus. Aliangalia akaghairi, mbona nikawaumba hawa? Akajiuliza, kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani akahuzunika. Can you imagine? Hivyo ndivyo Mungu alivyo siku ya leo. Maenyitĩte o ũrũthĩa Ngai, wale ni wale niliumba. Ikifika siku hizi ni kugongeana na kugongana, mwanaume anagongea mwanaume mwenzake. Na nowadays hata nimeambia wamama, by the way mimi niko all over social media, mimi siaibiki tena, nilisema nitaiongea vile ilivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu huku tunakibishana na waume, oh, kuna side chick ameniimbia mwanaume, we na yule mwanaume ambaye amechukua mwanaume mwenzake. Wewe umeolewa, uko kwa hiyo nyumba, you are somebody's wife. Kumbe wewe umeolewa na mwanaume ambaye ni mke wa mtu. Unaona neighbor yako hajaelewa? Yeye huyo mwanaume ambaye unamuita the head of the family ni mwanamke wa mtu.
Ni mutumia wa mundu, lakini ni yeye amekuoa na ni yeye baba ya watoto wako. Ile pesa ambayo mnakula kwa hiyo nyumba, mnakula ya mwanaume mwingine. Anaamka asubuhi, anavalia suti na tai, anaingia kwa, ni kama ameenda kwa ofisi, jioni anakuja. Kumbe ofisi aliyoingia alienda kunyoroshwa. Hey, hello. Na haya ni mambo ambayo ni real. Mambo ambayo yananipata katika ushauri na hasa hawafishi. Oh, mtu anakuja anaketi hapo anasema mimi nimechoka na huyu mwanaume, kwa nini ni mke wa mwanamume mwingine? I'm like, ngwetereire unjire ena mutumia ũngĩ. Mungu akachoka, aliangalia akahuzunika kwa moyo, kwa nini nikaumba huyu mtu akiwa mwanaume? Nilipomuumba sikuwa ninajua kazi yake kama mwanaume. Mbona anaenda kufanya kazi ya kike na mimi sikumba akiwa kike? Mbona huyu mwanamke anaenda kufanya kazi za kiume na mimi sikumuumba akiwa mwanaume? Akahuzunika. Praise the name of the Lord. We must be intentional. Na katika intentionality ni hata kuongea, kunyamaza ifike mwisho. Aibu aibu ati oh, hatuwezi sema hii, hatuwezi sema ile. Tunyamaze hivyo, tunyamaze tu. Lakini siku moja kitaturamba. Mungu atusaidie in this revival. Tuamke. Ambia mwenzako amka. Ona ũrĩa ũgũcũngĩte rĩu nĩokĩra. Number 2, after tumekuwa intentional. Na kwa lugha ya Kimombo huwa tunasema what is not guarded becomes a battlefield of losers. What is not guarded becomes a battlefield of losers. Tuseme ya kwamba maybe uko na store kubwa, umeweka vitu zako pale, lakini hujaweka watchman, hujaweka guard, hujaweka nothing. Watu wanaingia pale bila wewe kujua. Kwa hiyo yard, mmoja anatoa chuma moja, mwingine anakuja anatoa kitu, yule mwingine anakuja anatoa. At the end of the day utabaki na chochote. Ndio maana unaona ya kwamba mtu huwa anaweka guard. Kwa kuweka guard pale kwa gate si kumaanisha sisi hatumjui Mungu, si ndio? Ni kumaanisha ya kwamba sisi ni watu tulio hai. Tunaelewa ya kwamba hata kwa kanisa kulikuwa na Judas ambaye alikuwa ametembea na Yesu miaka yake yote. Alimbetray, hakumbetray. Kwa hivyo tunajua hata kwa kanisa hiyo kibeti yako usipoiweka vizuri, kuna yule ambaye hakukuja kusikiza neno, alikuja kuona ni nini imebebwa ndio ajitajirishe nayo. Praise the name of the Lord. Guard your thoughts, guard your dreams. Hivyo ni kumaanisha hauendi ukiambia kila mtu, oh, unajua nimeonyeshwa, unajua nimeota, unajua nimefanya. Sisi wote tunahitaji hizo mandoto zako. Tutakumess big time. Praise the name of the Lord. Sisi ndio tutaenda kuiharibu hiyo ndoto yako. Wakati mwingine jifunze kujiombea bila kuongea. Wacha watu waone matokeo. Utaenda kuongea na sisi tutafanya vituko zetu, utajipata kwamba your dream and your vision has been aborted. Si kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu ya kutoelewa kwako. Mtu ambaye anaitwa Yusufu alisumbuka, aliwekwa cell, akapelekwa wapi? Kwa sababu alikimbia kusema ndoto yake kabla haijafikia kumachua. Praise the name of the Lord. Guard your dream. Na ningependa tuwekewe Genesis chapter 15, tuone mtu mmoja ambaye aliguard na vile ambavyo we are supposed to guard everything that God puts at our disposal. Genesis 15. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu kutoka njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Sasa hapo ameshaambiwa hivi ndivyo nilivyo. Hebu tuende verse 9 tuone kile alichofanya. Alipoambiwa alifanya nini? Verse 9 tusome pamoja sasa. 1 2 go. Soma vizuri. 1 2 go.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwanajiwa. Verse 10. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake. Twende hiyo verse ingine. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Hebu soma kwa English. Ngoja. Soma kwa Kizungu. And when the birds of prey, hapo ndio tuko. Hapo. When the birds of prey, kwa lugha ya Kimombo inatoa vizuri sana. They came down on the carcasses. Abraham did what? Abraham did what? Ni Mungu aliwatoa ama ni Abrahamu? Abrahamu mwenyewe. He made sure that he guarded. Kwa hivyo kwa hii maisha hutakosa birds of prey kwa maisha yako. Kuna wale tu ambao ni wachokozi. Wengine ni wale ambao tumezaliwa na tukalelewa na wao. Wengine ni wale ambao tunaomba na wao. Wengine ni wale ambao ni wa fellowship karibu sana na sisi. Wengine ni mahali unafanyia biashara ama mahali umeajiriwa. Birds of prey utawahi wakosa. Kitambo sana tulikuwa tunaimba wimbo unaitwa Kinyoni kĩu gĩtũraga kanitha-inĩ, kinyoni kĩu kĩu kĩrĩaga gĩathĩ gĩkaruta mũhothi, nĩ kĩhoi mũno ĩ kĩũira mũraihu ĩ kĩu. Na labda ni huyo neighbor yako. Na kwani umemwangalia na sijakwambia? Ujue kama amekuangalia si mimi. Kinyoni kiu gĩtũraga kũ? Hakiko kule nje. Kiko wapi? Mkikuja kuchukua Holy Communion, nikio gĩthingu mũno. Cemaga ũgĩtonya. Kĩrĩaga na ũthingu. Lakini mwisho mwisho nĩkĩ? Zilimsumbua Abrahamu akashinda kuwaondoa. Wakati mwingine hii kinyoni ni hasira ambayo umeweka ndani yako miaka yako yote. Ingine ni unforgiveness, makosa ulifanyiwa sijui miaka gani, bado umeiweka wapi? Kwa moyo. Ingine ni kiburi na kujiona. Ayo mama. Ingine ni kujidunisha, ni kinyoni, kujidunisha. Mimi sasa naweza fanya hivyo. Ukiambiwa ni wewe utatuhubiria kwa district, hai, elder atakuja, mimi nihubiri mbele ya elder. Mi siwezi. Kujidunisha ni kinyoni. Si umeanza kuona manyoni? Si umeanza kuiona? Unaihesabu hata kwako, hata kwa doa, hata kazini mwako manyoni. Si unaiona? Ilikuwa na Abrahamu. Na mwishowe, after you guard, you surrender. I surrender, I surrender all. I surrender all, all to Jesus, blessed Savior. I. Yesu alipofika pale Goligotha na uchungu ukawa mwingi mno kwake, alisema, to you my Father I lay my spirit. He surrendered all. Unapotaka kupata uamsho, the revival, unapotaka mawazo yako yafanywe upya, unapotaka kuleta chini kila kitu na kuharibu chochote kinachojiinua juu ya elimu na hekima yake Mungu Baba, you must surrender. Na kusurrender ni kumaanisha ya kwamba kila kitu kiko juu ya madhabahu. Mdomo, Juu ya madhabahu. Usilete mwili uache mdomo nje, kwa sababu bado hiyo mdomo itakuwa inasema mambo ambayo hayafai. Usilete mwili uache mguu nje, hiyo mguu itakutembeza mahali ambapo hapafai. Kila kitu ulichoko nacho, a surrender means nimejitoa nikiwa wote vile nilivyo. Baba, nitumie mimi ni chombo chako. Kama niko na hichi chombo nikitoe mawe ambayo yako hapa ndani, ama kama imeenda ikafanywa charging, hiyo charging iishe, hata nishike hichi chombo kitanisaidia? Hakiwezi. Kama niko na hii keyboard na sijaiplug mahali ambapo kuna source of power, itatoa sauti? Kwa hivyo nikiyield, sihitaji kuacha chochote nje. Kile chote ambacho Mungu amenipa, a surrender means nimejiachilia kwake. Labda wengine wetu tumejitoa kwake hiyo miaka yote, lakini bado tumebakisha kahasira, tumebakisha mambo tumejibebea, majina tuliyoambiwa, maneno yaliyosemwa, tumeyabeba na huwa tunayakumbuka kila wakati. Tunayatoa hivi kama barua, tunayasoma, tunayaangalia, tukienda kuomba tunalia mbele zake Mungu, si kwa sababu ametutendea hivyo vyote, lakini kwa sababu bado ndani yetu kuna kitu ambacho tumebakisha. Siku ya leo Yesu anasema guard what you offer, na huwezi guard kama kuna kitu iko nje. Mahali ambapo umetengeneza fence for guarding, kama kuna kitu iko nje, haiko ndani ya fence. Atakayechukua huwezi ukamkimbisha, manake haikuwa ndani ya fence. Praise the name of the Lord. Yote kwa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu Mwokozi natoa kwa. Sema tena, yote kwa Yesu, yote kwake. Na umaanishe kutoka kilindini cha moyo wako unaposema yote kwa Yesu, maanisha ya kwamba ni mimi ninayejitoa, natoa mawazo yangu, natoa mienendo yangu, natoa roho yangu, natoa ulimi wangu na midomo yangu. Mwambie yote kwako Yesu, na kutolea siku ya leo. Mwambie Yesu, nataka niachilie watoto wangu kwako, nataka niachilie ndoa yangu kwako, ajira yangu kwako, kazi yangu kwako, biashara yangu kwako, kila kitu na kutolea Yesu. Yote kwa yote, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu Mwokozi natoa kwako. Labda uko katikati yetu na unasema, Yesu, wewe unajua kwa sababu ya magumu niliyoyapitia, hata nikitaka kujitoa nikiwa wote kwako, niko na haka kama wazo ambako kanashinda kakinirudisha nyuma, kananidunisha, kananionyesha mimi si wa maana sana. Na hata ninapotaka niinuke niingie kwa ofisi nikaulize kazi, najiona ni kama si mimi ambaye ninafaa. Na nimesumbuka, nimeteseka, nimesononeshwa, nimegandamika. Mimi niko hapa Yesu, ninahitaji unishike mkono uniwezeshe ili niweze kuvuta hii argument ambayo inanisumbua kila wakati, hii argument ambayo imenifanya nione mimi si mwema sana. Ningependa niharibu, nione watoto wangu sio wema, nione ajira yangu sio jema ama kazi yangu, ningependa niharibu, lakini peke yangu siwezi. Ndio maana Musa alisema siendi bila wewe, hata usitume malaika sitaenda, nahitaji wewe tu, uwepo wako uende nasi, maana usipoenda nasi hapa hatutoki, hapa hatuondoki hata kamwe. Hata siku ya leo Mungu anauliza, nani yupo hapo anayesema ningependa nidunishe haya mawazo, niyalete chini ya mamlaka yake Mungu, lakini siendi peke yangu. Tunaposema tunaomba uwepo wako uende nasi, inua mkono wako juu tuombe nawe. Asante kwa mikono iliyoinuliwa kwake Mungu Baba.
Ningekuuliza, na sitaki mtu ambaye anaangalia angalia ni nani ameinua nani hajainua. Maana unapofanya haya unamaanisha ya kwamba wewe ni mwema kuliko wengine. Aliyeinua mkono wake uinue vizuri tu. Shoot it unto the Lord. Kabisa. Nasema uinue kabisa kama umeinua, ndiposa niweze kuomba nawe. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Nilikuwa nimeona mikono imeinuliwa. Nataka uinue kabisa nione huo mkono. Niombe nawe. Mungu ameniruhusu niombe nawe. Roho Mtakatifu ameniruhusu niombe nawe. Lakini inagharimu wewe ukuwe intentional, ukubali. Usipokubali basi wengine watabarikiwa, utabaki pale. Wewe unayesema sitagandamizwa tena, sitaumia tena, enough is enough. Namtaka huyu Yesu. Inua mkono niombe nawe.